Asante mwakilishi wa wenye viwanda nchini, Mheshimiwa viongozi na waombolezaji wote, kwa namna ya kipekee kabisa tunatambua uwepo wa mkuu wa mabalozi wanaowakilisha balozi zao hapa nchini Tanzania, Balozi Mpango kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia kwa namna ya kipekee tunamtambua Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini India, Balozi Kijazi, ambaye aliwasili jana na mwili wa marehemu baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa katika taratibu mbalimbali za matibabu ya marehemu nchini India. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mathias Chikawe, Waziri wa Mambo ya Ndani, ambaye atasoma salamu za serikali pamoja na chama.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu, waheshimiwa wake wa viongozi wakuu, Mheshimiwa Meck Sadiki, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu viongozi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Chama cha Mapinduzi kutoa salamu nyingi za pole kwa mke wa marehemu, watoto wa marehemu, wanafamilia wote kwa msiba huu mkubwa wa mpenda wao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na faraja katika kipindi hiki kigumu. Aidha, naomba kutoa pole za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Handeni kufuatia msiba wa ndugu yetu na rafiki yetu mpendwa marehemu Dr. Abdallah Mohamed Kigoda, ambaye alishika nyadhifa mbalimbali serikalini pamoja na kuwa mbunge wa jimbo la Handeni na waziri katika wizara mbalimbali. Sote tulipata mshtuko mkubwa sana tulipopata taarifa ya msiba huu. Ni dhahiri kifo chake kimetugusa wengi, kimetuumiza sana na si rahisi kufutika vichwani na mioyoni mwetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Mabibi na mabwana, tutamkumbuka marehemu Dr. Abdallah Omari Kigoda kwa mambo mengi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Marehemu alikuwa ni mchapakazi na mwenye misimamo thabiti na juhudi kubwa katika kusimamia kazi na katika kusimamia maamuzi. Tutamkumbuka pia kwa upendo mkubwa, ucheshi na moyo wa kusaidia watu mbalimbali. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na serikali, naomba tena kutoa pole sana kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu. Na waombeni kwa pamoja tubaki na imani zetu kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiyo mpaji wa yote. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee subra na atupunguzie machungu tulionayo, kwani hapa duniani sote tunapita tu. Mabibi na mabwana, kwa namna ya pekee naomba nitoe pole tena kwa wananchi wa jimbo la Handeni kwa kumpoteza mbunge na kiongozi wao mahiri, kwani wakati wote alijitahidi sana kushughulikia maendeleo ya wananchi wa jimbo lake. Hakuna ubishi, amesaidia sana kuongeza kasi ya maendeleo jimboni kwake kipindi chote ambacho alikuwa mbunge. Katika uhai wake, marehemu Dr. Abdallah Omar Kigoda aliwatumikia Watanzania wote kwa wadhifa wa waziri katika wizara mbalimbali. Alisimamia kwa ukamilifu masuala ya nishati na madini, masuala ya kuimarisha na kuendeleza uchumi kwa njia ya kuweka sera na mikakati mizuri ya uwekezaji na uwezeshaji. Aidha, baadhi ya mambo makubwa aliyoyasimamia alipokuwa katika Wizara ya Viwanda na Biashara ni pamoja na kuendeleza viwanda vikubwa na vidogo, biashara na itifaki mbalimbali za kibiashara za kimataifa. Hakika tutamkumbuka kwa kuendeleza sekta ya viwanda Na maono yake ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda katika mwelekeo wa kufikia uchumi wa kati. Kwa huzuni kubwa, naomba nitoe tena pole sana kwa mke wa marehemu, watoto wake, wanafamilia wote, wananchi wa jimbo la Handeni, na kwake Mheshimiwa Rais na kwa Mheshimiwa Spika na wote tulioguswa na msiba huu mkubwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Abdalla Omari Kigoda mahala pema peponi. Amina. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni.